Nikukaribishe tena katika kuianza wiki mpya hii. Siku hii ya leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 2025. Tunaenda kabisa mbioni kabisa kufika kumaliza mwaka huu wa 2025. Mbaki miezi michache tu tuweze kumaliza huu mwaka. Lakini kubwa kuliko kwenye Chai na Maisha kwa siku hii ya leo tutazungumza kwamba je, mwanaume anatakiwa aweze kujimudu kiuchumi kabla ya ndoa au anaweza kujijenga akiwa kwenye ndoa? Tujadiliane kwa siku hii ya leo mada hii kwamba ni kweli unatakiwa ujimudu kuanzia sasa hivi ukiwa unajitafuta wewe kijana, ama ni mpaka uingie kwenye ndoa ndo uweze kupambania maisha ya kwako? Tuma komenti yako hapo ili tuweze kwenda sambamba kwa siku hii ya leo. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima kuhakikisha Chai na Maisha inaenda sawa. Chai ni ya kila siku, maisha ndo hayo wewe unayaishi na sisi hapa Gift Online TV ambayo tunaishi. Kwa hiyo usichoke kututazama wala kutufuatilia. Sehemu ni moja tu unapopata kile kitu ambacho ni halisi. Gift Online TV. Mambo vipi?
Poa ndugu yangu, weekend imeisha.
Yeah.
Sema weekend niliona status kidogo.
Yeah.
Viwanja.
Maisha ni haya haya bro.
Sema hivyo viwanja vya kimya kimya ndugu yangu hata kutokusema kidogo.
Hamna, nilikuwa na shemeji yako, ya.
Ah, hapo sawa. Sema ungesema hata Tobi naenda safari la atakuwa na shemeji.
Sasa kwa nini? Mbona kama unataka kunifuatilia sana?
Hamna huo ukimya ukimya huo ndugu yangu.
Ni mbaya.
Ah, limeniuma sana.
Leo hujaniambia ulikuwa unafulia wapi?
Limeniuma. Nilifulia nyumbani kama kawaida, weekend Jumamosi siku ya kufua, Jumapili siku ya jana ibadani nimetoka.
Okay. Okay. Okay.
Japo usiku wa jana nao ulikuwa ni mzuri sana.
Yeah, watu tulikuwa tupo nje.
Ilikuwa kupata kwa mwezi. Ni nje tu.
Ni nje tu.
Ukipita kwenye status za watu huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani vitu vilikuwa kila mtu, status zimechafukwa, mitandao ya kijamii, TikTok, kila mahali ni kupatwa kwa mwezi.
Tangu mwaka uanze, siku ya jana mwezi umepigwa picha sana.
Yeah. Kabisa.
Sana, umepigwa picha sana. Kuna ndugu yangu mmoja yuko sehemu fulani, sitamtaja yuko wapi wala jina.
Okay.
Alinicheki bana jana jioni akaniambia si huku mambo ni mabaya, mwezi umebadilika, maji yamejaa sana baharini, kwa hiyo watu wamezima miziki, wametulia, wameenda kulala.
Okay. Wanasikilizia. Lolote linaweza lika happen.
Wameenda kulala, kwamba ni tukio la hatari ndio ni baya.
Okay.
Nikamwambia si ndugu yangu leo kupata kwa mwezi. Akaniambia hamna hilo jambo, yani hilo haliwezekani kabisa. Nikamwambia haya sawa. Wewe baki kufahamu hilo.
Hamna, unajua kila mtu ana uelewa wake. Kuna wengine jana walizima taa watu wakalala, wakaogopa, wanalala kwa mashaka, wengine ndio hivyo wanakesha nje kupiga picha.
Unajua ni ile.
Lakini kuna kitu ambacho kimenishangaza. Kuna mtu ameposti status akaandika wale wenye simu za Samsung jana waliteseka sana.
Wenye simu za Samsung hawakuteseka.
Ndio hicho kilichoandikwa.
Kwa nini? Unajua katika miongoni mwa simu ambazo zina zoom sana ni Samsung.
Google Pixel unaifahamu bro?
Naijua. Naijua. Tafuta S23.
Okay. Ya Samsung.
Afu niletee Google Pixel hiyo yoyote ile.
Google Pixel 10 unaielewa bro?
Tu zoom. Nakwambiaje? Tafuta 23 alafu nitafutie na Google Pixel.
Tukitoka hapa tufanye research.
Tukitoka hapo.
Basi sawa, mada siku hii ya leo nazungumza kwamba je, mwanaume anatakiwa ajianze kujikimu sasa hivi kiuchumi ama ukiwa kwenye ndoa. Hii imelenga vizuri kwa upande wa kwako, maana wewe bado hujaingia kwenye ndoa.
Ndio. Yes.
Na hata kama umeingia sisi hatujui, hizo sio shida zetu. Shida zetu ni wewe haupo kwenye ndoa.
So shida zenu.
Hilo ndo tunalolifahamu.
Hamna, si unaona mikono.
Wenye ndoa sio tu kuvaa pete bro. Watu wanavaa pete lakini hawana ndoa. Kwa hiyo kikubwa tunataka sasa tufahamu. Tuanze na wewe ukiwa kama kijana.
Ndio.
Vipi, ni sasa hivi unapambania malengo yako, unapambania uchumi wako, ama unasubiri uje kwenye ndoa ndo uone sasa majukumu yanavyokukaba ndo uanze kupambana wakati huo?
Sawa, nitazungumzia nyanja mbili.
Okay.
Nyanja ya kwanza, sasa ukihitaji kuingia kwenye ndoa, yani jambo ambalo unatakiwa uwe umejikimu, yani kiswala la uchumi usio na tatizo lolote.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa, say, yani majukumu ya hapa na pale, lazima ukitoka nyumbani uache hela matumizi.
Mitano tena. Okay. Okay. Yeah.
Kama una mtoto uko kwenye ndoa, lazima kila siku uache hela matumizi, lakini tofauti na hapo mtoto atakuwa anasoma, atahitaji matumizi ya kwake ya kusoma, lakini tofauti na ya kusoma atahitaji tu matumizi ya kwake ya kawaida, nguo, nini, yani yale matumizi ya mtoto.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ukijaribu kufikiria uingie kwenye ndoa angali haujajikidhi kiuchumi, ni bora tu ukatulia kwanza ujijenge kiuchumi. Ukishajijenga kwenye uchumi vizuri uingie kwenye ndoa, ili isiwe baba naomba hela daftari, kesho Kesho asubuhi saa 11 ushachora. Haupo nyumbani.
Okay.
Kwa sababu gani? Unakimbia majukumu.
Nakimbia majukumu.
Yes. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukajikimu, ukawa vizuri katika swala zima la kiuchumi, uingie kwenye ndoa.
Okay. Yeah. Okay.
Japo nyanja pili ambayo nitakayozungumzia hapa, kuna ile kwa vijana kama sisi.
Okay. Yeah.
Vijana wengi wanakuwa hawana ule mfumo au mteremko mzuri wa hela, wa jinsi ya kutumia fedha.
Okay. Ndio.
Unakuta mtu umetoka tu hapo, umekutana na kitu tu umechukua nini. Yaani kwa sababu ile hauna ule msingi ambao ni mzuri wa kuweza kuhifadhi pesa. Ndio maana unaona mtu anasema, mimi naona kama siwezi kutuliza hela, bora nioe, nikishaoa nitakuwa na msingi mzuri wa kuweza kubalance hela.
Okay.
Kwa hiyo ile pia inasaidia.
Okay.
Japo sio wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa wakiwa hawana kitu ili waweze kujikimu kwenye ndoa.
Okay.
Wengi huwa wanapenda ukiwa na uchumi vizuri uingie kwenye ndoa ukiwa umejikidhi kiuchumi ili kusiwe na changamoto zozote.
Okay. Mm. Yeah.
Sijajua ila ndugu yangu kwa upande wako.
Kwa upande wa kwangu, nikiwa kama
Sema nyie si mnahudumiwa tu muda wote.
no. Hivi unajua kila siku nikawa nakwambia Toby, naomba hela ya kusuka, naomba hela ya kunyoa, naomba hela ya rangi, nikapake kucha rangi, naomba hela ya kunyoa, fanya hivi unajua, no, ndio utanipa, utanipa lakini sio kwa ule wakati mimi naotaka.
Msipopewa mnalalamika au nijali.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi naweza nikapita mtandaoni, nikakutana na gauni, nikalipenda, nikakutumia picha, baby, naomba ninunulie ile gauni. Utaniambia una hela, si ndio?
Ndio.
Tayari nitakuwa naumia, si ndio? Lakini ningekuwa na kipato changu, nafanya. Nakuja tu nikuonyeshe baby, nimepita mahali nikakutana na ile gauni nikalinunua. Kwa hiyo lazima wewe mwanaume, kutokana na mada ya siku hii ya leo, ni lazima cha kwanza ujikimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lazima ujiwekee malengo mazuri sasa hivi kabla hujaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Lazima ujiwekee mikakati mizuri ya upatikanaji wa fedha sasa hivi kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa nini?
Ndio.
Kwenye ndoa kama ulivyozungumza, kwenye ndoa kuna vitu vingi, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka pale unakuwa una familia mbili. Tena sio mbili, ni familia tatu. Una familia ya kwako kwa wazazi wako, una familia ya upande wa mwanamke, ile ni familia yako, una familia ya wewe na huyo mwanamke ambao ni mke wako. Una familia tatu.
Ndio.
Ukiwa kama kichwa cha familia, mimi sasa hivi tumeoana, tatizo limetokea kwetu, kuna msiba, mama anaumwa, ule mchango lazima wewe utahusika, si ndio?
Yes, ni kweli, ndio.
Kwa wakati huo huo kwenu unatakiwa pia utunze familia ya kwenu. Wakati huo huo familia ya kwangu pale ndani mimi na wewe kuna watoto, tuna mimi na wewe, lazima uitunze, si ndio?
Ndio.
Vipi sasa ukawa huna mikakati mizuri ya fedha, hujajipanga kiuchumi, ukisema eti nitajipanga kwenye ndoa, zile familia unaziendeshaje?
Inakuwa ni changamoto kwa kuendesha.
Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kabla kuingia kwenye ndoa, hebu jihakikishie kwanza kuna namna, sio uwe milionea uwe bilionea, no, lakini uwe na uwezo wa kutokea, ikitokea emergency ya shilingi fulani uwe nayo.
Yes.
Unajiwekea mikakati mwenyewe, wewe mwenyewe unaona kazi unayofanya, biashara unazozifanya, unawezaje kupata kipato, si ndio?
Ndio.
Ujifunze kuweka akiba. Let's say sasa hivi umepigiwa simu ya atuombei matatizo, si ndio? Chap ndugu yako wewe Tobias akakupigia simu, nimekwama hapa, mtoto amezidiwa, nimepata matatizo, naomba shilingi 50,000. Ukatoa. Upande wa kwangu huwezi kujua kuna nini, simu ikapigwa 1 2 3, kuna mchango wa familia, sijui wana ukoo nini, natakiwa 100,000. Sasa hiyo unasema naenda kujikimu, naenda kujitafuta kiuchumi nikiwa kwenye ndoa, utaweza kuendesha hayo maisha?
Inakuwa ni changamoto kuendesha.
Ndo hapo ndoa zinakuwa na migogoro, maana sasa hivi kila kitu ni pesa. Yaani sasa hivi kila kitu ni pesa. Wewe kutoka hapo kufika nyumbani lazima utumie gharama, si ndio?
Ndio.
Hata kama upandi gari, huwezi kufika mjini bila kupanda gari, si ndio?
Yes, lazima.
Lazima. Hata kama una usafiri, ule usafiri lazima uwekewe mafuta. Kuna kuharibika njiani, kuna kupata tatizo lolote la ghafla, kuna magonjwa sasa hivi.
Yes, kweli.
From nowhere tu mtu unashangaa anaumwa kichwa, amelazwa, amefanyaje? Hatupangi matatizo yatokee, lakini pia kuna nyakati pia za furaha.
Ndio.
Kwenye familia unaweza kuambiwa mtoto wa mjomba anaoa. Wanafamilia tunachanga tuchange 200,000 200,000, 500,000 500,000, milioni milioni. Huo ni upande wa mwanamke. Upande wa mwanaume, kesho kutwa mwezi wa 11 kuna dada yako anaoa, anaolewa. Lazima umchangie. Na wanafamilia unajua kuna zile tofauti za wanakamati, watu wa michango kawaida na wale watu wa familia.
Ndio.
Familia mnakuta kabisa mna limit yenu mlishajiwekea mipango kwamba Familia ikitokea chochote kiasi fulani kinatolewa.
Ndio.
Huwezi kuambia huna.
Huwezi kweli.
Huwezi kumwambia mama yako sina hiyo 200,000.
Yeah.
Huwezi, mama anajua mtoto wangu anapambana. Ndo hapo sasa kunatokea migogoro kwamba ndugu wa sasa wanaanza kumchukia mke wako. Kwa nini? Huyu ndo anamaliza pesa za kaka yetu, kaka yetu ana hela tena, kaka yetu hatunzi familia. Kumbe wewe mwenyewe kaka hukuweka malengo, hukuweka mikakati yako vizuri. Kwa vile tu umeoa una mke ndani, familia yako sasa inaona yule mwanamke ndo anakuchuna, yule mwanamke ndo anatumia hela zako vibaya. Kumbe no, wewe binafsi hujaweka mikakati yako vizuri.
Inakuwa ni changamoto hapo.
Inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Na vijana mlio wengi sasa hivi ni mihemko.
Hey, miemko kwenye kivipi hapo ndugu yangu?
Mnataka muwe na familia, mnatafuta watoto, mnataka kuwa na ndoa. Mihemko kwa nini? Let's say mimi watu niliosoma nao wote wana watoto na mimi nataka niwe na mtoto. No, usifanye vitu kwa muhemko. Ndio wana watoto, mazingira yao unayafahamu.
Ndio.
Ndio wana watoto.
Hujui.
Sasa hivi yule mwanamke hayupo na mwanaume tena. Mtoto katekelezwa kwa bibi yake kijijini, yeye yupo mjini bado anajitafuta, hajajipata wala nini. Hiyo sio misingi ya kuishi watoto.
Yes.
Ongezeko la watoto wa mtaani linazidi. Ongezeko la wanawake kujiuza linazidi. Kwa nini? Ndio vitu kama hivi. Unakuwa una girlfriend wako, oh bwana mimi nahitaji 1 2 3, nataka tuoane. Hujajipanga, una pa kukaa kwenyewe matatizo, room haina vitu, haina hata kitanda, unalala chini. Kwa hiyo tujitafute kwanza.
Ndio.
Hivyo vitu vipo tu, ndoa zipo tu. Wanawake wapo, wanaume wapo.
Wapo tu.
Ya, lakini sio kwamba eti mihemko mwisho wa siku ukawe tegemezi kwa wazazi wako tena. Sasa hivi Tobias umeoa, hujajipanga vizuri kimalengo, kiuchumi hujajipanga vizuri, una hata akiba. Ikitokea emergency mwanamke wangu ndani anaumwa, nitamtibuje? So inatokea emergency sasa hivi uko ndani na mwanamke anaumwa, unampigia simu kaka yako, I say bro, naomba 1 2 3. No, hiyo haileti maana. Unatakiwa uweke akiba. Kuna zuri, kuna baya, linaweza likatokea wakati wowote. Sasa unaoa, unakuwa tena tegemezi ya mtu fulani. Ndio hapo unakuta watu unatengwa.
Inakuwa ni taabu hapo.
Ukimpigia kaka yako simu apokee, ukimpigia mama simu apokee, ukimpigia dada simu apokee. Unaanza kusema oh, ananichukia. No, wewe mwenyewe unasababisha ile hali itokee. Kwa nini? Unakuwa tegemezi. Leo utaomba 5,000, kesho umeme utakatika, I say bro, hebu una 2,000 hapo kwenye simu, hebu niungie umeme mwanangu nitakupa. Hurudishi.
Kesho unakuwa tena na shida unashindwa
Yaani kwanza utamrudiaje mtu alifu ushamuomba na hujamlipa ile hela? Bora basi umkope alafu ulipe.
haifai. Inakuwa ni taabu kweli.
Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi, punguza mihemko. Tupunguze kuiga. Sio tu wanaume, hata pia mwanamke. Kuna wengine mwanamke ndo anamlazimisha mwanaume awe naye, anamlazimisha mwanaume wazae au wawe na familia. No, angalia kwanza tuna nini ambacho kinaweza kutusaidia sasa hivi na baadaye. Tusiangalie tu kesho tutaamka kuna hela ya mkate ipo ya chakula mchana na jioni. No. Baada ya hapo kuna nini kitatokea? Yule mtoto tutamuendeshaje? Mtoto lazima haki yake ni kupewa elimu. Je, una uwezo wa kumsomesha yule mtoto? Hata sio tu shule za private, shule za kawaida. Sasa hivi kuna sijui kulipia walinzi, kuna uniform, kuna madaftari, kuna nini, kuna tuition.
Inakuwa ni changamoto.
Una uwezo huo? Ni changamoto. Kwa hiyo tupunguze mihemko. Wewe kijana, jaribu kupambana sasa hivi kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Upa, wanakuambia kuhaso.
Yeah, pambania malengo yako, pambania uchumi wako. Sasa hivi jiweke katika, yani kuwa na mfano, unajiwekea tu malengo yako kwamba kila mwezi akiba yangu ni shilingi 50,000, kila mwezi akiba yangu ni shilingi 100,000.
Ndio.
Ikitokea chochote kitu, ile hela inatumika. Tuongelee mfano mzuri tu, juzi kati mvua ilinyesha hapa mkoani Kilimanjaro, mafuriko yale yakatokea. Huna mia ndani, huna chochote. Ile hali ilishakupata, unasaidikaje?
Utasaidika pale. Unakuta hauna hata nauli ya kusogea mahali.
Huna hata nauli ya kusema basi uhamishe vile vyombo, hata upeleke basi nyumbani kwenu kwa wazazi wenu. Huna. Lakini ungekuwa na kipato, ungekuwa na akiba, ungetoa ile akiba, mngeenda mngefanya, hata ungeenda tu unajua hali zinazoeleka. Mfano unaenda kwenye nyumba ya kupanga. Una majanga ndio, na yule mtu anajua, lakini hawezi kukupokea, huna hata ile advance basi. Tuseme kodi ni 20,000, mpe hata 10,000. Huna hata 10,000, mimi nitakupokeaje ukae kwenye nyumba yangu?
Hawezi akakubali. Kwanza hawakubali sasa.
Hawakubali. Lakini ungekuwa na chochote kitu, ungemwambia mwana mama mwenye nyumba, naomba nikupe 20,000, nikae mwezi mmoja, niendelee kupambana, nitakuwa nakupa kidogo kidogo ama nitakupa hela yako yote.
Naomba. Ndio.
Sasa huna hata ya kuhamisha vyombo, tatizo lilipokutokea ndio hivyo, mtu anaumwa, huna hata ya kwenda hospitali. No. Kwa hiyo, hebu kabla hujaingia kwenye ndoa, Kuwa kwanza na malengo.
Itasaidia. Ujue kwamba hapa nahitaji lengo moja, mawili, matano.
Itasaidia. Yeah.
Ukishaona hapa naweza kuyamudu, basi ingia kwenye familia.
Ingia kwenye ndoa, yeah. Kingine, wanaume mnaoambia wake zenu wasifanye kazi.
Mimi sijamwambia mwanaume asifanye kazi, mwanamke asifanye kazi.
Mwanamke, wapo.
Wapo wanaowaambia.
Oh, sitaki mwanamke ni kulea familia.
Ila ni wachache sana.
Huo.
Ila ni wachache sana. Sasa hivi ni wachache sana kwa sababu wanaume wengi sasa hivi wanatamani pia wanawake wao pia wafanye kazi, kwa sababu itakalotokea, tatizo lote likitokea ndani ya familia, wajua wanalisolve vipi.
Yeah. Tunaweza kulisolve, yeah. Sasa imagine nakaa tu nyumbani, wewe unaenda kazini. Haujui nini kinaweza kikatokea kazini. Umeenda tu kazini kwa kukutana na barua. Tobias Kisima leo umesimamishwa kazi baada ya muda mfupi.
Alafu mke wako na yeye umemnyima asiende kazini.
Yupo nyumbani tu anakutegemea kila kitu. Mtoto shule ni wewe, maji yakikatika bombani ni wewe utoe hela ya maji. Kiberiti kikiisha ni mpaka ulete ile 50 ya kununua kiberiti, mafuta yakiisha ni wewe kila kitu. Tunaendeshaje familia?
Kwa taabu sana.
Kwa hiyo tujipange, yani wote mfanye kazi. Na tunafanya kazi tunakubaliana, bwana tuna watoto wawili. Wewe utalipa hela ya kodi ya nyumba mwanamke, mimi nitasomesha watoto. Wewe utakuwa unafanya vitu vya hapa ndani, mimi nitafanya vitu vya maendeleo. Tukifanya hivyo tunaweza tuka move on, tukasogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nikisema na kutegemea wewe kila kitu, sidhani kama kuna maisha tunaweza kutoboa, hata kama utalipwa shingapi. Kuna siku tu huwezi kujua hiyo kazi itafanyaje.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo tukifanya wote, kuna siku utasimamishwa kazi, tutakuwa tunatumia hela zangu.
Ni kweli. Hiyo inasaidia, lakini naona kama sasa hivi hiyo haipo. Labda kama au umekutana nayo.
Wapo.
Wapo bado.
Ya, wapo.
Na mimi sijakutana nayo siku kadhaa hivi.
Ya, hiyo ipo, lakini ni tuseme okay, wapo.
Wapo.
Ya, wapo.
Na kuna mwanamke ambaye hapendi labda mume wake afanye kazi, yeye ndo aende kazini.
No, haijaitokea na haitakaitokea.
Ipo. Kwa sababu gani isitokee?
Nitakuwa nakulea bro.
Mishangazi, unalelewa.
Alafu nitakuwa nakufanyia matukio ya kufa mtu.
Kwa sababu unalelewa.
Yaani ukae tu nyumbani mimi nakufanyia kila kitu. Utasubutu kunikoromea kwanza.
Kwa sababu unalelewa. Kwa hiyo tuchukue point hiyo. Umeongea point muhimu sana. Wanaume, hakikisha wewe na mke wako mnafanya kazi. Na mimi cha kuwashauri, kama mwanamke hana kazi, mwanaume unaenda kazi, jipige pige, mtafutie mke wako mtaji.
Mnafanya kazi. Ya, kuna wengine wanasema sitaki mwanamke wangu aajiriwe, sitaki mke wangu aajiriwe.
Ukishamtafutia mtaji,
It is okay, siajiriwi.
sawa, mtafutie mtaji ajiajiri.
Nifungulie hata kimtaji, hata kile cha wanaita wakala. Nifungulie hata duka tu la kawaida, lakini na nini?
Basi namtosha.
Chochote kitu nakipata. Sio tu nakutegemea wewe. Yaani hata kama leo sitauza, sitatoa wakala, kesho nitapata mteja.
Hiyo inasaidia.
Inasaidia. Kwa hiyo hutaki niajiriwe, yes, siajiriwe. Nifungulie chochote kitu cha kusimamia. Nifungulie chochote kitu ambacho kina uwezo wa kuniingizia kipato. Hata from nowhere sasa hivi mtoto yuko bodi, unapigiwa simu, bwana mtoto anaumwa, huna hela mpaka umtafute baba yake, baba yake naye ukute kasafiri hapatikani au yupo kwenye kikao. Haileti maana.
Nakuwa na tofauti hapo.
Mimi nikiwa na chochote kitu, wewe una chochote kitu. Unaweza tu nikafanya mabadiliko ndani, ukaja nikamwambia mume wangu, leo nimeona mshahara wangu wa mwezi huu, nimenunua meza, nimebadilisha makochi, hivyo.
Inasaidia. Yes, yoyote.
Wewe mwanaume mwenyewe unapata nguvu ya kupambana.
Kabisa.
Lakini nikikaa ndio hiyo sasa mnaanza sasa mnakimbia familia. Juzi tulikuwa tunazungumza kukimbia familia. Maana kila kitu nakutegemea wewe Tobi.
Watu wanakimbia majukumu.
Mtu anakimbia majukumu. Nitataka kupaka rangi, Tobi. Nitataka kuvaa hereni, Tobi. Nitataka kunyoa, Tobi. Nataka kwenda sijui kwenye sherehe, Tobi, unipe hela ya mchango, unipe hela ya kikoba, hela sijui ya wanaita kapu la mama, hela ya nguo. Unachoka.
Sasa unajua tatizo linaanzia wapi? Tatizo linaanzia kwenye mahusiano. Labda nikuulize swali.
Okay.
Mwanamke yeyote kabla hajaingia kwenye ndoa kabisa,
Yeah. Okay.
pesa yake ya matumizi kwa mwezi iwe shilingi ngapi?
Okay. Inategemea.
Ndio inategemea kwa balance tu. Yaani wewe kama mwanamke, yani unaona kabisa mahitaji yangu mimi. Zungumza.
Mbona umekaa kimya? Ndio maana watu wengi
Inategemea. Hivi unajua kuna mtu anaweza kutumia kwa mwezi akatumia tu 20,000.
Ndio, sijakataa ni 20,000. Zungumza wewe kama yani ile kabisa, yani kiuhalisia. Zungumza kwa sababu unajua kwa nini watu wengi hawafikii kwenye uchumi halafu wakaingia kwenye ndoa?
Unaongelea kwanza mahitaji ya nini?
Ni sababu hiyo ya wapenzi.
Unaongelea kwanza mahitaji ya nini?
Mahitaji yote yale, yani unaona mwanamke kweli, mimi hapa kweli matumizi yangu kiasi fulani kwa huu mwezi hivyo.
Lakini pia ukumbuke miezi haifanani. Kuna mwezi naweza nikawa situmii kabisa pesa, alafu kuna mwezi ikawa ni balaa.
Haifanani ndio. Ehe. Ya sasa ni balaa au ni vipi? Naomba niambie mahitaji ni shilingi 150,000.
150.
Umesema 20,000 mbona?
Ndio nimekwambia kuna mtu. Alafu ngoja nikwambie sasa kitu kimoja.
Ndio.
Tunatofautiana, si ndio? Hata wewe mwanaume mnatofautiana.
Ndio.
Pia unaangalia wewe, mimi kama mimi, si ndio? Nini napata nini ili niweze kutumia? Huwezi kupata shilingi 50,000 kwa mwezi kazini halafu ukatumia 200,000. Ni uongo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho unakipata, kile ambacho una uhakika nacho, ndicho unapanga ratiba yako, unapanga malengo yako, mwezi huu nifanye 1, 2, 3 kutokana na kile unachokipata. Haiwezekani mwezi huu umepata shilingi 1,000,000 ukatumia mwezi mzima 5,000. No.
Inakuwa ni utofauti.
Ni utofauti. Kwa hiyo ili ufanikishe malengo ya mwezi wako, lazima ujue mwezi huu napata shilingi ngapi.
Sawa. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Yes.
Watu wengi hawafanikiwi katika uchumi na wanakwepa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya pesa za matumizi za watoto wa kike.
Okay. Hawajaweka misimamo au malengo.
Hiyo ni kodi nimekwambia.
Ndo nachokwambia sasa.
Sio malengo, sio malengo.
Mimi ni mtoto wa kike. Mimi ni mtoto wa kike. Nisikilize Tobias. Na kujua Tobias, kwa mwezi unapata shilingi 1,000,000. Si ndio?
Ndio.
1,000,000 hiyo unatakiwa ulipe kodi, unatakiwa chakula, unatakiwa at least hata uvae, hata kama sio shati tu ni suruali ama hata tu kiatu. Kuna nauli ya kwenda kazini, hata kama hutumii nauli, kuna mafuta, gari linahitaji mafuta, gari linahitaji service. Kwa hiyo tunakaa chini, tunapanga hii 1,000,000 inatakiwa ifanye nini na nini, si ndio? Kwenye hiyo 1,000,000 kabla haijafanya nini na nini, kuna akiba inatakiwa itengwe. Yaani hata kama hivyo vitu tusipovifanya, lakini akiba tuiweke, si ndio?
Ndio.
Tumeshapanga hivyo, vile vitu vya muhimu vilishafanyika, si ndio? Ile itakayobaki tunaangalia sasa, hii ilobaki tunafanyaje? Maana naamini kila mwezi una malengo yako. Unatamani mwezi huu nitimize kitu fulani, mwezi huu natamani ninunue kikombe, mwezi huu natamani ninunue stuli. Lazima kila mtu kila mwezi ana malengo yake, si ndio? Kila mwezi anatamani kufanya kitu cha tofauti kwenye chumba chake, kwenye nyumba yake, kwa yeye binafsi. Kwa hiyo pale ambapo umeshamaliza vile vitu vya muhimu, ndipo sasa unaona kuna vitu ni vya muhimu lakini sio muhimu sana, na kuna vitu ni vya muhimu muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya vile vya muhimu sana, ukiona basi ile hela imeisha, unaacha, utafanya mwezi unaokuja. Lakini umeshafanya nini? Vile vya muhimu sana vilishatimia.
Ndio.
Na yale majukumu yako ya kila siku kuhusu kula, kwenda kazini lazima yawekwe. Kwa hiyo ukishatenga vile vitu, kila kitakachobakia ndo utaona sasa ufanyie nini. Lakini eti ukisema tu unakurupuka, huna malengo, hujui utafanya nini, utafanya nini, ndo hapo unateseka. Yeah, limekuingia hilo.
Sawa. So limeniingia, nimekuelewa.
Limekuingia lakini.
Limeniingia kichwani lakini.
Ulivyo, yani ulivyo, nikajua kitu kimegusa penyewe.
Sasa sio kimegusa penyewe, ila mi nimeshakwambia ukweli. Watu wengi sana sasa hivi hawafikii malengo au wanaingia katika ndoa kwenye uchumi ambao sio mzuri. Ni kwa sababu ya hiyo ya wadada hawa.
Okay. Ndo maana sasa na mimi nikakwambia, mimi na wewe tuna date, si ndio?
Tunapanga.
Tukae chini tuwekane wazi. Whatever the case, tutaoana hatutaoana, lakini kwa sasa hivi niko na wewe, tuzungumze. Maana najua mimi mwanaume majukumu yangu kwa mtoto wa kike nayafahamu, si ndio?
Yes, ndio.
Na isije ikatokea ndo kama kuna memes ila samba sana eti umnunulie nguo lakini akivaa unapendeza usema wow kama Ambles. Sasa hiyo haifai. Usitamani kuwa Ambles.
Sasa si unakuta yuko nyumbani kwao jamani, wazazi wake.
Haina shida, lakini wewe majukumu yako unayafahamu kwa mwanamke wako.
Sasa ndiyo majukumu ninayafahamu, yupo kwao, anakula, anavalishwa nyumbani.
Unaweza usininunulie nguo, unajua, ngoja nikufafanulie hiyo sentensi ya kusema wao kama Ambrose. Amemaanisha kwamba hutunzi kwa chochote kile. Sijakataa hata kama siko kwa wazazi, niko kwangu.
Hata vocha atumi.
Yaani ufanye chochote kwa mwanamke, uwekeze chochote.
Hapo hiyo haifai.
Tunajua mwanaume wewe kwa mwanamke ni provider. Unatakiwa uprovide. Kwa hali yoyote ile, unatakiwa uprovide.
Ndio.
Hata kama ni 1000, lakini una provide. Uprovide chochote, lakini nikitokea kitu wow. Ambrose ya Mawenzi au XMC.
Lakini wanawake ni washauri jambo.
Okay?
Waonee wanaume huruma kwenye swala la matumizi.
Wewe unanionea huruma?
Waonee huruma waonee wanaume huruma. Yaani kuna watu wanateseka, mtu anaenda kazini, anaenda kupandisha zege ghorofa ya 5 juu.
Okay.
Alafu anarudi, tuma na unamtumia, au kuna wale unamtumia labda 15,000, unasikia mbona hujatuma na ya kutolea.
Tuma na ya kutolea. Lakini pia hiyo,
Mtu amepigika huko kuanzia asubuhi mpaka jioni, amechoka, alafu unakuja kumwambia waridhike na wanachopata.
lakini pia ndo hichi kitu na sio mara moja sio mara mbili na kuwa nakwambia kwamba unavokuja kwangu first day ya kunitongoza.
Ndio, unaweza kukuta alikuja kawaida, ndio, si naifahamu hiyo.
Nisikilize bro, sijamaliza. Nisikilize kwanza, nisikilize.
Naifahamu. Haya, nakusikiliza.
Unavoenda kumapproach mtu, vaa uhalisia wako.
Ndio. Ndio, nimevaa uhalisia, lakini sasa kuna pale muda unafika.
Itakusaidia sana bro. Sasa Toby, umekuja na uhalisia wako na kuona kabisa uchumi upo lakini haupo ile kwa namna fulani, haupo juu. Upo level ya kati, unaweza kujimudu, utaweza kunimudu pia. Umekuja na gari, leo utanifuata na gari fulani, kesho utanifuata na gari lingine, alafu nisikuombe hela.
Hela lazima utaomba.
Sasa ndo nyie mnajichanganya.
Huyo ameingia, yeye ameingia kizembe.
Usifanye mbwembwe kutongoza. Wewe nenda real.
Asi nikushukuru bana.
Mitano tena bro.
Nikushukuru. Nikushukuru ndugu yangu.
Mitano tena. Kwa hiyo nenda real.
Sawa. Wanaenda real, lakini
Tena hamna kitu kizuri kama bora hata uende ndio unacho afu muonyeshe huna.
wanaenda real, sijakataa watu waende ndio real, lakini jambo ni moja.
Yeah. Okay.
Wanawake wengi wahakikishe wanawaangalia wanaume katika msingi ambao ni mzuri wa kumuomba hela. Na sio waombe ile rrrr.
Okay.
Unajua kuna ile mtu anakutafuta, hey, nitumie 20,000, yaani anakupangia.
Sasa hapo ndo maana nakwambia kuna watu wawili tofauti.
Mtu anakupangia nitumie 20,000. Hiyo 20,000 ipo.
Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke anajielewa.
Yes. La muhimu hilo.
Ukishajielewa na kujua Tobias hivi.
Haya mambo. Ila mwanamke anayejielewa hata kwenye pesa ndugu yangu ni changamoto.
No.
Muulize hata director pale, ataweza hata akatujibu.
Iko wazi, iko wazi. Mimi sasa mwanamke, ndo maana nakwambia.
Ndio, hata kama ni mwanamke, si umesema wanawake hamfanani?
Ndo maana nikakwambia kuna wanawake hawa wawili.
Kuna anayejielewa? Anayejielewa na
Anayejielewa na ambaye hajielewi. Anayejielewa huwezi kuta anafanya mambo hayo bro.
Basi. Anayejielewa na
Ambaye hajielewi. Hao ambao hajielewi ndo unadili nao.
kuna utofauti hapo kwenye pesa.
Sasa wewe utakuwa unakutana na ambao hawajielewi.
Mwanamke kwenye pesa.
Badilisha wanawake, tafuta type yako.
Kwenye pesa.
Tafuta type yako.
Asiniambie bado sijapata.
Hujapata type yako.
Nitaendelea, usijali.
Sasa Toby, let's say mimi nakujua wewe, si ndio? Najua unalipwa mshahara shilingi fulani, tuseme unalipwa milioni 1. Alafu nikuombe milioni 5.
Ni changamoto.
Inakuja.
Haifai hiyo.
Umeshaona hapo kabisa mtu afanyaje?
Ila mtu kama anapokea 50,000, mtu kama anapokea 50,000, mtu kama anapokea 50,000 ukimwomba 10,000 akikunyima, hapo ndo unaweza kuwa na mashaka.
Ajielewe. Najielewa, najua kabisa mwanaume wangu ana 1 2 3.
Lakini kuna ile mwana, so sasa amekunyima labda ana majukumu yake anafanya.
Lakini pia kukunyima kuna sababu bro. Ndio maana nakwambia pia kuna sababu.
Ndio, ana majukumu yake labda anafanya, ndio sawa.
Yeah.
Lakini hana jukumu lolote analofanya na unajua huyu hana. Anayo alafu hana jukumu la kufanya.
Akupe. Ndio maana mnapigwa matukio.
So matukio, mimi nakwambia ukweli, mtu anakutafuta yeye anamtumia 20,000 ghafla tu, hajui una shilingi ngapi, hajui umepangaje hela.
Ni pa. Na kingine kama umeshamzoesha hivyo. Imagine umemzoesha.
So hivyo wanawake wengi ndio hivyo walivyo ndugu yangu.
Ambao hawajielewi.
Hapo kwenye kujielewa na ambao hawajielewi, hiyo ni kuachie wewe ndugu yangu.
Sasa mimi nakuelewa mwanaume wangu una milioni, nakuelewa mwanaume wangu una milioni 10.
Ila mimi naamini mwanamke yoyote kwenye hela.
Alafu nikwambie naomba milioni 20.
Kwenye hela.
Sasa mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi ni Chai na Maisha, tumefika tamati, lakini kubwa kuliko ambalo ubaki nalo kwa wiki hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo Jumatatu, wewe mwanamke, wewe mwanaume, kabla hujaoa, kabla hujaolewa, fanya namna kwanza, wekeni mipango yenu chini, muwe na akiba.
Lolote linaweza kutokea. Kuwa na familia sio jambo dogo. Nakwambia shida sio kuzaa, shida ni kulea. Yule mtoto unamleaje? Changamoto ni nyingi. Kwa hiyo tujipange. Kabla hujaingia kwenye ndoa, kabla hujaoa, hujaolewa, wekeni mikakati chini, muwe na akiba. Lolote linaweza kutokea. Na wewe mwanaume sasa ambao tunakulenga kwa siku hii ya leo, kumbuka unapooa una familia zako tatu, zote zinakutegemea wewe. Kwa hiyo endelea kupambana, zidi kuwa na malengo. Nikutakie Jumatatu njema na wiki njema pia.